Asante sana rafiki yangu, maana bila wewe kunitetea tayari ningekuwa nimeshauawa.
Wewe ni rafiki yangu, nisingevumilia neno unavyouawa.
Sawa rafiki yangu, asante kwa msaada wako.
Ila nina swali. Kwa nini ulimvua kijana kinga afu ukamrudishia?
Acha nikwambie tu kweli rafiki yangu, kusema kweli huyo kijana nimeshampenda na ni jambo ambalo sikutarajia.
Ndio hivyo sasa. Hukutakiwa kumpenda rafiki yangu. Ona sasa unavyojitia hatarini.
Mbona kama umeanza kunilaumu sasa? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Tuseme ingekuwa wewe ndio umepewa hii kazi, alafu cheo ndo mlengo, ungefanyaje?
Sasa utafanyaje rafiki yangu?
Rita, nampenda sana huyo kijana na siko tayari kumpoteza.
Ngoja nikushauri kitu rafiki yangu, ila kama utanielewa.
Sawa rafiki yangu, nakusikia. Wewe ndo maana nakupenda sana rafiki yangu kipenzi.
Nakupenda pia rafiki yangu. Hebu njoo.
Clara, kwa nini umeniita?
Baba, kusema kweli hakufanya vizuri.
Kwa nini umesema hivyo binti yangu?
Baba, hicho kitendo cha kumwacha Rima bila kumpa adhabu hukufanya vizuri.
Clara binti yangu, nina shida sana na nguvu ya sindari, ndio maana nilimwacha mzima ili atimize hiyo kazi.
Baba, si wewe mwenyewe ungeenda tu ukaichukua mwenyewe.
Clara, kwani unipendi mimi babako au? Hakuna mtu anaweza kusogelea huyo kijana.
Basi nisamee baba, sikujua hivyo.
Lazima Rima alete hiyo kinga, na asipoileta ndazidi kuwa mtoto na nitapoteza nguvu zangu zote.
Na vipi asipoileta?
Nitamuua.
Sawa baba, hilo litakuwa jambo jema.
Burashengwa, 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 burashengwa. Shengwa, shengwa. Hii dunia ni mzunguko, ni mzunguko, hakuna mbele na hakuna nyuma. Watu wanafanya maovu, miungu itawachoma moto, itawachoma moto kweli, miungu itawachoma moto.
Moto, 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 mutachoma moto, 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 moto.
Moto, moto. Oh, mwanaume, mwanaume, mwanaume. Nikikutizama naona kama wewe ni malaya na huwa unang'ang'ania wanaume watu, au sio? Au sio?
Naomba nisamehe dadangu, sitarudia tena hii makosa kweli, nisamehe.
Nimekusamehe ila kwa sharti moja.
Niambie, sharti gani hilo?
Sikia, kwa sasa Cheu hanitaki tena, akiamini mimi ni mchawi, na mtu pekee anaweza kanirudisha kwa Cheu ni wewe.
Kwa hiyo ulitaka nifanyaje?
Ufanyaje? Wewe si mtu wa kiume, mbona unashinda kujiongeza au?
Okay, sawa, nitajaribu kuongea naye.
Sio kujaribu, Ila ufanye, na usipofanya, oya kaka, nitakuua. Sijui tumeelewana?
Okay, sawa. Nakuelewa. Cheo, usinikimbie mwanangu.
Mwanangu, kwani umeshapona?
Ndiyo mwanangu, niko salama.
Nilikumisi sana rafiki yangu.
Mimi huyu
Huyu ndo Rico ninayemzoea, sio ule wa kuniita baby. Rafiki yangu, kwani kilikukuta nini?
ni story ndefu rafiki yangu. Kabla ya yote, ningekuomba kwanza msamaha kwa yote ambayo nimekufanyizia na kukwambia kuwa demu wako ni mchawi. So ningeomba unisamehe rafiki yangu.
Kwa hiyo unamaanisha nini kusema hivi?
Acha niseme kweli rafiki yangu, hata nami nilikuwa nampenda huyo demu, alafu nikagundua kuwa ana kakake ambaye ni mchawi. So nikakuja kukwambia kuwa wachane naye kwa sababu huyo kakake sio mtu mzuri kwako.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa Rita sio mchawi?
Hapana bro, kakake ndiye mchawi, na kama umeshaachana naye, ningekushauri tu kakaangu, mrudie, kwa sababu huyo binti anakupenda sana.
Wow, huyu ndo mpenzi wangu sasa. Baby, nimekumisi sana. Na hivi nilikuwa nawaza kuja kukutafuta.
Hata nami pia nimekumisi, ndio maana nimekuja kuona.
Ndo hivyo. Okay, tuingie ndani basi.
Tuingie ndani? Ndani kufanya nini?
Rima, ni miezi miwili sasa tangu tufahamiane na wewe, lakini hatujawahi fanya kitu ambacho kinahusiana na mapenzi yetu. Nilikuwa naomba angalau limoja tu.
Subiri kwanza Kadanshi, kwa sasa siko tayari. Kadanshi, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie basi malkia wangu, niko hapa kusikiliza.
Kadanshi, naomba tuondoke ndani ya hiki kijiji.
Kwa nini?
Kadanshi, hiki kijiji kina wachawi wengi sana. Naogopa nisije kukupoteza, na nakupenda sana.
Rima, kuna kazi namalizia kwanza, na hiyo kazi nikishaikamilisha ndo mambo mengine yatafuata.
Kadanshi, naomba tuondoke.
Usijali bibi wangu, wachawi hawawezi wakanifanya lolote. Naomba tuingie ndani.
Rita, Rita,
Abe.
nakuomba mara moja. Najua kutegemea kuniona, maana nilikukosea sana mpenzi wangu, na kama nimekuja hapa nilikuja kuomba msamaha. Nilikosea maana nilikuwa nikikuhisi tofauti. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Cheu, mimi tayari nilikuwa nimeshakusamehe na hujaniomba msamaha babangu, kwa sababu siko tayari kupoteza. Nakupenda Cheu.
Kweli, asante sana mpenzi wangu.
Baby, mimi ndio kukushukuru kwa kurudia tena kwangu. Asante sana bibi wangu.
Hapana, mimi ndio kusema asante kwa kunisamehe. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia bibi wangu.
Basi karibu tena kwenye ufalme wa mapenzi yangu.
Baby, vipi?
Karibu sana shemeji cheusi.
Wewe mkodoshi. Baby!
Huo ni umama. Mtoto wa kiume apashe kuwa naoga kama watoto wa kike. Huo ni uzuchu.
Wewe umbwa. Wewe unapenda kufuatilia maisha yangu?
Kwani mimi nakufuatilia? Aku aku aku. Nilikuwa tunapita, kalivyokuwa kaoga ndo kaka niona kaka kimbia.
We umbwa. Ipo siku utanitambua mimi ni nani. Nzi wewe.
Nakujua vizuri, au umeshabadilisha jina. Niambie jina lako jipya basi nilijue.
Wewe na weusi kama mwewe. Ipo siku utanitambua mimi ni nani.
Wewe unaposema wote kwani haujioni hao? Muone vile napua kama finyango la bata.
Na hivi nilikuwa nawaza kuja kukutafuta.
Hata nami pia nimekumisi, ndio maana nimekuja kuona.
Ndio hivyo. Okay, tuingie ndani basi.
Kuingia ndani? Ndani kufanya nini?
Rima, ni miezi miwili sasa tangu tufahamiane na wewe, lakini hatujawahi fanya kitu ambacho kinahusiana na mapenzi yetu.
Baba, nafikiri umeona Rima tayari ameshampenda huyu kijana.
Dogo, ndio maana nilikwambia nifanye mwanamke mimi mwenyewe nikamilishe hiyo kazi.
Kodosh, umenihitaji?
Nisamee baba, unajua umekuwa kafupi mpaka nimeshinda kujizuia. Nisamee baba yangu kipenzi.
Baba, Mkodoshi anastahili adhabu, maana anaweza kuvuka mipaka.
Clara, kwani unakuwa na roho mbaya hivyo? Yaani una roho mbaya aje kwa mchawi mwenzio? Wakinipa adhabu, utafanyika nini?
Funga kinywa Mkodosh. Naweza kukufanya kiumbe cha ajabu. Mimi ni baba yako, unatakiwa kuniheshimu.
Nisamee baba, sitarudia tena.
Rima ametusaliti. Tangu leo amekuwa adui yetu. Clara!
Abe baba.
Nitakuongezea nguvu. Ufanye mpango. Natumaini hutaniangusha.
Sawa baba, Utukuze kuliko wachawi wote wa kijiji hiki.
Sawa, wachawi.
Tuna roho mbaya, kuua na kuroga ndio furaha yetu.
Umefanya kazi nzuri sana na nakuomba uendelee kumuelewesha ni jinsi gani ninavyompenda.
Okay, sawa dadangu, nitakuwa nafanya kila kitu utakachoniambia.
Okay, sawa, ondoka.
Sawa dadangu.
Ndugu yangu, huu mguu ulikuwa kwako.
Hata na mimi nilikuja kukuona kipenzi.
Fanya mpango ondoke ndani ya hiki kijiji, maana baba hana mpango mzuri kwa ajili yako.
Niondoke? Niondoke niende wapi? Na kwani baba ana mpango gani kwa ajili yangu?
Kwani umeshamaliza kazi ya baba? Wewe mfuate wewe mwanaume wako, muondoke ndani ya hiki kijiji haraka iwezekanavyo.
Kadansha ameshagoma kuondoka ndani ya hiki kijiji.
Kwa hiyo utafanyaje sasa rafiki yangu?
Sijui. Kama kufa nitakufa tu. Na sitajutia nikifa kwa ajili ya mtu nimpendaye.
Acha kujikatia tamaa rafiki yangu. Kila nikwambie, nina mpango.
Mpango upi?